Yuko mtupu baada ya kula tunda. Wakati hajala tunda alikuwa na tabia ya kiungu. Ukiwa na tabia ya kiungu hauwezi ukajiona kwa namna ya mwili.
Amen.
Kwa sababu Mungu ni roho.
Amen.
Na wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema hivi, yoyote anayemwamini Mungu ni lazima aamini kwamba yupo.
Yupo.
Kwa sababu Mungu anaishi katika roho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata Yesu aliposhuka Samaria alikutana na mama mmoja pale kisimani, akamwambia okay, sawa, una wanaume, una mwanaume? Akasema mimi sina mume. Akasema umenena vyema, kwa kuwa naona una wanaume wengi sana.
Amen.
Mwisho wa siku ile mama akasema sisi na baba zetu tumezoea kuabudu kwenye mlima ule pale. Akamwambia sikiliza, saa imefika na hata sasa ipo, waabudio halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amen.
Kweli ni neno lake.
Amen.
Roho ni namna ambavyo ndani unajiandaa kumwabudu Mungu. Nazungumza asili ya tabia, sijatoka nje ya mada bado.
Amen.
Nataka nikuonyeshe ni namna gani mwanadamu ana tabia za ajabu.
Amen.
Na wapi zimetoka.
Amen.
Ikiwa sisi tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu.
Amen.
Na Mungu alipotuumba alipandikiza tabia yake kwa mujibu wa DNA ya kimungu.
Amen.
Umeitoa wapi hiyo tabia ya kusengenya? Tabia ya uongo? Umeitoa wapi tabia ya kiburi? Tazama tu namna ambavyo unaishi maisha yako.
Amen.
Wengine wameenda mbali sana, hata watumishi wa Mungu wanaona kama manyoka tu. Ni hatari sana.
Amen.
Mimi nawaambieni, wala sitafuti heshima. Mimi naheshimika mbinguni. Kama ndugu zangu walinidharau, Mungu akaniheshimisha. Kuna namna nitatafuta heshima ya kuforce. Haipo.
Amen.
Usitafute namna watu wa kuheshimu, tafuta Mungu wa kuheshimu.
Amen.
Mungu akikuheshimu analazimisha watu wa kuheshimu wewe.
Amen.
Hujaelewa bado. Mungu atafosi wasiokuheshimu atakuheshimu, kwa sababu atafungua uchumi wako, pesa itakuwa sehemu ya maisha yako, atarekebisha afya yako, utakuwa na afya njema, atarekebisha mahusiano yako, atagusa biashara zako, kila eneo Mungu atakuwa anagusa. Lazima watu watakuheshimu.
Amen.